Mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Watu 5 zaidi wamefariki kutokana na mafuriko katika sehemu tofauti zinazoathiriwa na mvua kuu kote nchini. Haya yalitangazwa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura ambaye anaongoza ujumbe wa serikali katika kaunti za Lamu na Tana River. Wakati huo huo, serikali ya kitaifa imetangaza mipango ya kutumia meli za jeshi la wanamaji kusafirisha mafuta katika sehemu ya Lamu ambayo haifikiki kwa njia ya barabara baada ya barabara kuharibika eneo la Gamba kando ya barabara ya Garseni inayoelekea Lamu. Kufuatia ama mafuta kwa sasa yanapungua na katika baadhi ya maeneo ya kaunti tayari hakuna petroli. Tunaarifiwa kwamba waziri wa afya Susan Nakhumicha na msemaji wa serikali Isaac Mwaura walizuru Lamu na makatibu wakuu wawili Jumatano wakitangaza kwamba wanajeshi watatumiwa kusafirisha bidhaa hiyo muhimu.
In the last 24 hours, 5 deaths have been reported, raising flood-related toll to 165 Kenyans. We do send our sincere condolences and sympathies to grieving families, and Kenyans should remain vigilant and comply with alerts and cooperate with our evacuation teams to avert more deaths and injuries.
Pole kwa wale wa Kenya tuliopoteza, wamefika 165, lakini waziri, hapa Lamu tumebahatika na ninawashukuru wale wote ambao wanahusika. Hapa Lamu hatujapoteza hata mtu mmoja, na natumai hatutapoteza mtu.
We have other places like Garissa that the road was completely cut off, that has been fixed. So here it is on the priority list. In fact, we shared the cake nationally. The available resources were shared within the committee. And the one that was given the highest allocation was infrastructure, so that the roads can be rehabilitated and maintained. Because if the road is not working, medicine will not arrive.
Huku hayo yakijiri, hamasa na ushauri unazidi kutolewa kwa wazazi kwenye kaunti ya Tana River kuwalinda na kuwatunza watoto wao hususan katika msimu huu wa likizo kutokana na mafuriko ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Kulingana na naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga, amewatahadharisha wazazi kuwa waangalifu na kuwalinda watoto wa kike kwenye kambi walizohamia ili kuepuka kusombwa na mafuriko. Vilevile wito umetolewa kwa jamii ya kaunti hiyo ambao wanaoishi katika sehemu za chini kuhamia nyanda za juu ili kuepuka kusombwa na maji ya mafuriko.
Mkazo hasa kwa upande wa kina mama kwamba tusaidiane, tuwatunze watoto wasije wakaenda kucheza kule kwa maji ama zini duga kisa amazi amale ya kuzani, na haya maji yanapokuja yanakuja na maafa mengi, si ndio? Tusaidiane kina mama, tutengeneze maji masafi ya kunywa ili tusipatikane na maradhi yale ya kolera ama mengineyo.
Wajua maji yanakuja na mambo mengi, yanakuja na mamba, yanakuja na chatu, yanakuja na mafisi. Maana sasa wanatoka kule msituni wanakuja huku juu. Mimi ni kuwasihi tu muwe mwangalifu, hasa kina mama, mhakikishe kwamba tunalinda watoto wetu, baba zetu vile vile ndio mstari wa mbele. Unajua watoto wa siku hizi si kama sisi, hawajui kuogelea. So asione maji ni ya juu juu akijifanya yuavua samaki akaogelea akaenda kabisa. Tuweni waangalifu, tuwaonyeshe watoto wetu jinsi ya kujikinga, tuchukue tahadhari ili tusipate maafa zaidi, kwa sababu vifo vingi ambavyo vimeripotiwa wakati wa mafuriko ni watu kufariki wakivuka mito.
Mtazamaji, msafara huo wa serikali unaendelea kupeana misaada ya vyakula wakati huo.